Zaidi ya watu 45 wamethibitishwa kufariki kutokana na mafuriko yaliyotokea eneo la Maai Mahiu katika eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru, huku mamia wengine wakijeruhiwa kwenye mkasa huo uliosababisha uharibifu mkubwa wa mali na miundo msingi. Leonard Omalwa ametuandalia taarifa hii.
Mafuriko hayo yaliyosababisha maporomoko yaliyoripotiwa kutokea usiku wa manane, ambapo bwawa la Old Kijabe lilivunja kingo zake na kusomba watu waliokuwa kwenye nyumba katika kijiji cha Kamuchira, mifugo na hata miti ikifagiliwa na kufunikwa ama kusafirishwa na maji na maporomoko hayo.
Sasa maji inatoka pale Kijabe hadi Kijabe. Sasa maji inateremka kwa wingi sana. Sasa inakuja inafomoa karibu kwa Mkolea. Hiyo manyumba yote hapo kama nyumba 30 hivi imeenda, na tujua hao wenye nyumba hawako wapi, kwa sababu hatuoni watu, no nyumba hakuna, hata floor na kuna kitu.
We've lost. This is a tragedy of monumentous proportion. 45 people is not a joke. One life is serious, and to lose 45 people, especially as we've been told children and women, is really very painful.
Barabara za eneo hilo la Maai Mahiu ziliharibiwa na kubomolewa kiasi cha kutotumika tena na kusababisha msongamano wa magari kwa zaidi ya saa 7 Jumatatu hii. Manusura wa mafuriko hayo walikuwa wenye mafadhaiko wakisimulia mkasa huo ambao madhara yake na hasara inaendelea kukadiriwa, ambapo shughuli za kutafuta miili na manusura kwenye maporomoko hayo zinaendelea huku watu 100 wakiwa wamejeruhiwa na wanaendelea kupata matibabu kwenye vituo mbalimbali vya afya katika eneo hilo.
Tukatokelezea pale, nilienda nikatokelezea, nikasimama juu na watoto nao walikuwa nyuma. Sikuwa najua pahali wako, lakini wakati mimi nilitoka watoto walikuwa pamoja wameshikana, lakini kamoja sijui pahali kako, lakini hao wengine wako huku.
Hakuna mtu aliniokoa, mimi ndio nilijiokoa, nikatoka nikapanda kwanza kwa mti, ndio nikatoka nikaona wenye walikuwa hapo, nikaenda kuita watu na huko tukaelezea kwenye nilikuwa kuna watu wengine hapo. Sasa mimi sikuwa naweza kuwainua.
Lakini nilikuwa huko jana jioni. Sasa nilikuwa naambiwa nilale, kaambia hapana. Sasa mimi kukuja huku, mimi asubuhi nimepata missed call mingi. Sasa kwenda nyumbani napata tu ni mawe tupu, hakuna kitu. Sasa wenye nimeona tu nimebakisha wawili au wengine sijui kwenye wako. Mama na mtoto wangu na sister yangu.
Hapa hivi niligongwa na mawe mimi nikiwa nimelala. Saa mimi nikaenda nikaita babangu. Kumuita akaniambia nizime stima. Saa nikizima stima maji ikakuja saa ikiwa mingi. Mimi nikaenda nikajaribu kujishikilia nikashindwa, nikapelekwa hadi huko kwa ile mansion iko huko mwisho. Babangu akajishikilia kwa mti ilikuwa hapa, brother yangu akabebwa na maji, haonekani hadi saa hii.
Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na gavana wa Nakuru Susan Kihika walizuru eneo la mkasa na kuwaomba wakazi kushirikiana na vitengo vya serikali kuondoka maeneo hatari na kuhamia sehemu zilizo salama.
It's our responsibility to make sure that by all means our people are removed from danger. And where there is danger, I think now it's upon our chiefs and the county government staff working together with the national government, GAO team especially, to make sure that people are moved from this dangerous area.
So we also appeal to the families, if they have any missing persons, to please come up here at the Red Cross desk and report that so that we are also able to know what to do where.
We have just been informed about a few bodies that have been collected as at now. That tells us that the magnitude is big.
Nikiripotia West TV kutoka Maai Mahiu katika eneo bunge la Naivasha katika kaunti ya Nakuru, naitwa Leonard Wamalwa.
Naam, tunasema pole kwa wale wote walioathirika kwenye mkasa huo.